Wazee wa shughuli za usajili Chelsea wameingia kazini sasa. Tayari wameshafikia makubaliano na center back kutoka kwenye klabu ya Rennes ya nchini Ufaransa, Jeremy Jacquet, na kwa maana ya mchezaji na Chelsea wameshamalizana. Kinachosubiriwa sasa hivi ni mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Chelsea na klabu ya Rennes, kwa kama wakifikia makubaliano, kwa sababu Rennes wanataka paundi milioni 65. Unawajua Chelsea, sidhani kama watatoa hii hela. Chelsea ni wajanja wajanja sana kwenye masuala ya usajili, so I think watafanya negotiation, pengine kupunguza hiyo gharama, walau kumpata Jeremy. Kumbuka pia msimu huu Chelsea wamekuwa na hiyo changamoto ya defense. Nimeongea mara kadhaa hapa nikasema kwamba they need to fix it. Au sio? Wanatakiwa kufix issue ya defense. Walikuwa wanahitajika kupata new center back pamoja na striker mwingine. Delap sio mtu wa kumtegemea sana, maji kupwa maji kujaa, haeleweki. Kwa hiyo so far mambo yanakwenda vizuri kwa upande wao, kwa sababu kama wakifanikisha huu usajili wa Jeremy itakuwa tayari wamesolve issue ya kwanza upande wa defense. So kama watakuwa na uwezo pengine kuendelea kusaini striker kabla ya dirisha la usajili halijafungwa. So mambo yako hivyo kwa sasa kuhusiana na Chelsea. Ingekuwa ni kitu cha ajabu Chelsea wakapita kimya kimya kwenye dirisha hili la usajili, ni kitu ambacho usitegemee kabisa. Lazima hata kama wasinge saini mtu ambaye wanataka kumtumia, wangechukua mtu wa kumpeleka kwenye academy. Chelsea na usajili ni kama samaki na maji, dam dam. So let's just wait. Nafikiri maybe katika masaa masiku chache zijazo tutasikia hii move imekamilika na itakuwa ni issue nzuri sana kwa Liam ambaye amepewa timu sasa hivi, na unaona magap kama haya wanatakiwa kumsaidia kuyaziba ili aweze kuiongoza timu kwenye nchi ya ahadi kama wenyewe ambavyo wanaita, au sio? So mambo yako hivyo.